Hapana, uwanga haisemi kwanza, hata siujui. Na uzuri kwa sababu familia zangu zote mbili wanga hawajui. Mambo ya wanga, isi kwetu sisi hayo hayapo. Ila kwa sababu ni msanii, lazima uwe mbunifu. Nini nifanye katika karakta ambayo niliopewa, uitendee haki. Lakini mimi jamani, mashabiki, mimi sio mwanga, mimi ni mama mmoja mtaratibu, mama mmoja muungwana, napenda sana watu, napenda kucheka na watu.
Jamani yuko safi.
Safi sana.
Yale ambayo unayafanya, comment zipoje hasa mtaani unapoishi, kwa watoto wako, familia kwa ujumla, watu ambao wanakufuata DM Instagram, wanakuambiaje? Wanakuchamba ama wanakupongeza?
Kwanza mimi wengine wananiogopa. Hapa mtoni tulipo, mimi wengine wananiogopa. Wananiogopa. Lakini kwa mazingira ambayo ninayoishi, kwanza wengi huwa wananipongeza na wengi wananiambia bora unavyokomesha familia ya Mzee Kikala. Lakini kwa nyumbani vile vile watoto wangu, wajukuu zangu pia wananipongeza kwa kile ninachokifanya kwa sababu wao wanajua hii ni kazi. Ila mama yangu mzazi aisee ni kiboko. Hii kazi inayofanya uchawi. Na kwa kusema unajua mtu akiwa mtu mzima anajua kama anaona ile kuchukiwa, hata vile wakiangalia Kombolela vile wakinasiwa wanavyonipa misukosuko, yeye anachukia kabisa. Anaona kama niko naambia mama ile ni kazi tu. Sisi tukitoka pale tunapendana, tunacheka pamoja, tunaelewana. Mtu akiwa na shida yake tunasaidiana.
Naam, karibu na Warigani mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani kuwasikiliza juu ya mazuri ambao wamekuwa wakifanya kila siku. Kubwa zaidi ni kuhusiana na sanaa na maisha yao walau kwa uchache. Tumekita nanga kunako kambi ya wasanii ama washiriki ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Kombolela, na tayari tumeshazungumza na wasanii wengi kwelikweli. Muda huu nazungumza na moja kati ya wamama ama mama ambaye ana kijiji chake. Kuna watu wanazungumza kabisa, wanasema mimi bila ya Binti Msumi siwezi kuitazama tamthilia ya Kombolela. Nazungumza naye tuambie imekuwa ni rahisi kiasi gani yeye kuweza kushiriki na imekuwa ni ngumu kiasi gani kuyafanya haya ambayo tunaona anayafanya kwenye tamthilia ya Kombolela. Mamangu, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Kwema kabisa.
Kwema mzima.
Mzima, pole na kazi, alafu nashukuru walau leo nimekupata, maana tumetafutana kwa muda mrefu sana.
Ni kweli kwa sababu ya pilika za kazi. Ndio maana inakuwa ngumu kupatikana. Kwa sababu nikitoka huku
Ishindilie hapo. Pilika za kazi.
yani wewe acha tu, maana nikitoka kwenye kambi ya Kombolela niko kwenye kambi ya Dunia. Basi shida tupu.
Unawezaje kugawanya muda wako? Maana dunia kule una husika mkubwa, huku una husika mkubwa.
Naweza kugawanya muda kwa sababu kwenye kambi ya Kombolela huwa ni siku 14 ndio tuko kambini. Nikimaliza basi narudi kwenye kampuni yangu ya Dunia.
Natamani nifahamu vitu vingi. Wewe unapataje muda wa kulala? Maana nimeona hilo begi lako lina mascript, mavitabu zaidi ya mavitabu. Naomba tuoneshe walau kwa juu tu hivi watu waone. Hizo zote ni script zako hizo.
Hizi zote ni script zangu.
Kameraman waonyeshe.
Hizi zote hili lote ni tabu langu na ni script zangu na ziko kichwani.
Tabu lako hilo.
Ninapoambiwa episode fulani, namba fulani, basi mimi nikifunua napitia kidogo natiririsha.
Kwa hiyo wanasema Binti Msumi atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya yote hilo.
Lote hili.
No. Kumbe sanaa ni kazi.
Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, tena hii ni kiboko. Kwa sababu kwanza muda pia kulala ni mdogo, inategemea sisi kazi hapa tunafunga saa ngapi. Tunapofunga kazi imeshatumwa schedule, basi wewe ukifika lodge unapotaka kulala pale, hulali kwanza, unapitia zile sini ambazo zilizotumwa kwenye schedule. Unapitia, unasoma, 1 kamili asubuhi tuko hapa tunaripoti, kamera zinawashwa, tunaanza kazi.
Tofauti ya wewe umefanya kazi sehemu nyingi, tofauti ya hapa kwenye Kombolela na sehemu zingine nini hasa? Tukitoa ile masuala ya dude kubwa kama la kusoma.
Yaani utofauti wake yani tuseme ni ubize sana wa kazi. Hapa watu wako bize sana na kazi. Ndio utofauti wake.
Hapa hakuna mambo ya kutoa kichwani yale.
Hapa kuna mambo kutoa kichwani yani kidogo, kwa sababu kwanza producer hataki uache neno lake hata hili moja, na hata kama ukitaka kuongeza lazima uongeze, uulize jamani, hapa naweza nikaongeza ili isitoke nje ya mada.
Kule kwenye dunia mambo haya hakuna.
Mambo ya script kule hakuna, kule ni free dialogue.
Unatumia tu usanii wako. Sawa, mimi ni daraja kati ya wewe na washabiki wako, watu ambao wanapenda sanaa yako. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanatamani wafahamu kuhusu wewe. Kwanza na jina lako Binti Msumi, ni jina ambalo jina lako mwenyewe wazazi walikupa ama tuna jina ambalo tofauti na hili ambalo tunalitumia kwenye kazi ya Kombolela?
Mimi nina jina langu tofauti. Kwa majina mimi naitwa Amina Hafidh Kombo. Kwenye Kombolela producer alilonipangia ni Binti Msumi.
Amina ni mama mwenye watoto wangapi, wajukuu wangapi?
Mimi nina watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja na wajukuu 9.
Kuna mmoja msanii kati ya wajukuu na watoto ambao wanalisi kazi ya bibi au mama?
Hapana, ila na mtoto wa kakaangu yeye huyo ndo. Tena sio mmoja, wawili, wa kwanza na wa pili. Wao ndo kidogo wanaingia kwenye kazi hii ambayo ninafanya mimi.
Kuna kazi yote ambayo ushafanya nao labda? Tutarajie usiku kuna kazi utakuja kufanya nao?
Huyu mmoja nilifanya naye kwenye filamu ya Tino Moya. Na nikapiga naye tangazo vile vile, yeye na mtoto wangu ambaye ndio mzao wa kwanza, wa pili.
Sasa binafsi kuna karakta moja nilikionaga nikasema siku ningekutana na Binti Msumi nitamuuliza. Binti Msumi, ni karakta zako nyingi ni mama fulani hivi ana hela. Kwanza ana hela. Ingekuwa ni mwanaume tungesema ni doni. Kwa nini unafanya vizuri sana kwenye ile karakta? Tumekuona kule kwenye dunia sehemu fulani hivi mama fulani ambaye ana uwezo, tumekuona kwenye Kibenteni mama fulani hivi, ni ambazo wewe mwenyewe umesema ndo unazoweza ama ndo ambazo huwa unakutana nazo?
Nikwambie kitu. Mimi kama mimi huwa karakta yote ninayopangiwa na producer wangu popote ninapokwenda, huwa la kwanza napenda kujiamini. Ukijiamini huwa unafanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo sasa mimi sio kama hadi namwambia tu nani producer, bwana mimi nataka karakta hii, hapana. Mimi ni msanii ambaye chochote ninachopangiwa na producer wangu mimi huwa nafanya na ninajiamini. Kwanza huwa sikubali kushindwa, niko hivyo.
Kweli ukubali kushindwa, maana tunaona kazi zako.
Kweli mimi sikubali kushindwa. Kwa sababu unaambiwa msanii chochote unachopangiwa, kama ni chizi, kama ni unacheza umepewa sini zile za umalaya, kama umepewa sini sijui za nini, wewe zipokee alafu zifanyie kazi. Usiseme eti mimi siwezi. Mimi sikubali kushindwa na chochote.
Ukuwepo kwenye season 1 ya Kombolela, tumekuona kwenye season 2. Natamani nifahamu ulikuwaje hadi ukaingia na wewe? Uliomba, uliombwa ama ilikuwaje mpaka nawe tukakuona kwenye season 2?
Mimi sijaomba. Kikubwa producer wangu Abduli yeye wasanii wake huwa kwanza haletewi. Huwa anaangalia mwenyewe kwenye mtandao. Anapekua, anaona jinsi performance yako, alafu ndo anakutafuta.
Kupigia simu, siku ambayo nakupigia simu ulikuwa kwenye hali gani, ulikuwa wapi na ulijisikiaje?
Kwanza yeye Abduli hakunipigia simu. Baada ya Abduli kuniona performance yangu, kuna mtu alipitia kwake akaziba, akaja akanipigia simu Saleh wa Zamaradi, akaniambia bwana Abduli ni 1 2 3.
Zamaradi.
Nikamwambia bwana sawa, haina shida. Akampa namba yangu akanipigia, mimi ndo nikakanyaga ofisini kwake.
Nilimpigia fulani lakini kwani hajakwambia? Ah, kumbe ndio kuna kumbe aliziba. Hii tafsiri yake nini? Mbona kuna watu kama wataki twende mjini? Riziki.
Au bwana tuachane na watajua wenyewe. Kwa sababu unaomba riziki ya mtu iko mikononi kwa mtu, hata kama ukiziba vipi, lakini kama Mwenyezi Mungu alimwandikia basi.
Kazi ambayo anafanya sasa hivi Binti Msumi. Jina la Binti Msumi kabla ya Kombolela na baada ya Kombolela tunamuona wapi ama yupoje hasa?
Yani kabla sijaanza jina Binti Msumi, kabla sijaanza kuifanya kazi nilikuwa tu ni mama tu mpole. Lakini baada ya kuingia kwenye jina hasa Binti Msumi kwenye kazi ya Kombolela, mimi ndo Binti Msumi kweli, kwa sababu ninawaonyesha wakina Siwa kama mimi nikoje.
Unaonyesha na kuonyesha.
Nawaonyesha kwa sababu wao wakinipiga mchana, mimi nawapiga usiku. Kwa hiyo tunaonyeshana.
Moto bado unawaka au
Moto bado unawaka haswa.
Familia kwa ujumla unaionaje?
Familia ya mzee Kikala.
Kikala.
Familia ya mzee Kikala kwa kweli iko moto. Na kama ningekuwa ni yule mama ambaye ninayumba yumba nisingeweza, lakini mimi ni yule mama ambaye niko ngangali. Kwa hiyo sikubali kushindwa. Naomba jeshi la mtu mmoja lina jeshi la watu 100 linapelekeshwa na jeshi la mtu mmoja. Mimi nawapelekesha sasa.
Kwa nyoa wote.
Haya, kama kawaida yangu.
Abdul aliwaza nini mpaka akakupa kile kipengele leo utawanyoa leo au ilikuwaje pale?
Siwezi kujua katika uandishi wake kwa sababu mimi nimekuta tu script imeandaliwa nikapewa, mimi nikaifanyia kazi.
Wewe hivi kwenye kutunga hivi mambo anakaa na watu wangapi?
Siwezi kujua kwa kweli. Mimi siwezi kujua.
Ila ana kichwa.
Kichwa nacho. Kichwa nacho.
Maana
Tunamsifu na tunampongeza producer wetu, kichwa nacho.
kila anachokitoa kwetu huku sisi watazamaji tunasema da, hapa kweli mtu kawaza.
Yaani kile anachokitoa kinazidi zaidi ya ile na kinaleta ladha na kinaleta burudani.
Sini gani ambayo kwako ilikuwa bora sana kwenye msimu huu ulioingia?
Mimi sitaki kuwa muongo. Mimi sini zote kwangu ni bora. Zote ni bora kwa sababu nazitendea haki. Zote ni bora kwangu.
Sini gani ambayo ilikuwa ilikuumiza sana kwenye kwake kwake, ilikuwa inakufanya mambo kama kutoka moyoni hivi?
Sini ambayo ilioniumiza sana ni ile sini ambayo walionipiga wakina Siwa. Ndio ambayo ilikuwa imeniumiza.
Walikuvutia chumbani.
Walivyonivutia chumbani wakanipiga.
Alikupiga kweli pale?
Kwa sababu mimi mwenyewe ndo naomba nipigeni ili niwe katika uhalisia.
Kama maumivu nisikia kweli.
Kwa sababu ukitaka kufanya kitu yani uingie kwenye uhalisia, ni bora mwenzio akufanyie kweli ili uingie katika ule uhalisia wenyewe.
Maumivu, reaction ile. Baada pale sasa ukwenda kumeza dawa kweli, maana sio kwa wingi mabao yale.
Sikumeza dawa kwa kweli, kwa sababu hata hivyo ile sina kunisukuma kunitoa nje Siwa, alinisukuma maskini Mungu, lakini sasa kwa sababu yeye naona alikuwa hajasikia maelezo vizuri, kwa sababu alinisukuma moja kwa moja nikatoka nikaanguka ile chini kifudifudi nikapiga mguu, sababu ilikuwa ni chumba hiki. Akaambiwa umemsukuma kwa nguvu, unatakiwa umsukume ili ayumbe kidogo. Yeye alitumia nguvu nyingi.
Yeye alitumia nguvu nyingi.
Lakini kwa sababu ni kazi, kwa sababu uwezo kusema kumchukia mwenzio ile ni kazi, alafu bahati mbaya pia ipo. Kwa sababu tunatakiwa tufanye kitu kilicho bora ili mashabiki wapokee kazi na hiyo ni nzuri.
Waone uhalisia.
Waone uhalisia jinsi tunachokifanya.
Uhalisia wenyewe, Binti Msumi ni mama ambaye amekuwa, amelelewa, amezaliwa Uswahilini haswa.
Iko hivyo.
Tumezaliwa wapi au tumekulia wapi? Mitaa yako sasa.
Mita yangu ambayo ni ya kweli kweli. Aisemi historia yangu ni ndefu kwa sababu mimi kama kuzaliwa nimezaliwa Moshi. Maana babangu alikuwa yeye ni mkubwa wa polisi. Kwa hiyo mimi nilizaliwa Moshi.
Moshi kama baba kwa mkubwa wa polisi kwa Uswahilini kweli?
Ndio nakwambia kwa sababu historia yangu mimi ni ndefu. Mimi nimezaliwa Moshi, nikaja nikakulia Tanga.
Tanga.
Baada ya kutoka Tanga ndo nikahamia Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Kurasini kama unaijua. Sasa yale mazingira ya Kurasini ni ya Uswahilini, vimbwanga vyetu vya Uswahilini vipo.
Kwa hiyo haya unayafanya huku maana yake wote ushakutana nayo.
Yapo. Yapo na yanaendelea kuwepo.
Familia ya Mzee Kikala kwenye maisha yako ushawahi kuishi au kukuta familia inaishi kama hivi? Wapi?
Tena sisi huwa tunaita nyumba kama hizi tunaita Big Brother kwa sababu nyumba ina watu wengi sana.
Big Brother.
Kwa sababu ile nyumba kweli Big Brother. Si nyumba yenye watu wengi. Maisha hayo yapo mpaka kesho yapo. Yapo hivi visa vipo tunavyovifanya, na ndio maana wengi wanasema Kombolela inawagusa mashabiki wengi kwa sababu ndio maisha halisi ya Uswahilini yalivyo.
Hadi waziri wa michezo.
Hadi waziri wa michezo kaliongelea. Kwa hiyo visa vipo mpaka kesho.
Kuna namna fulani, kuna muda zile sini zako wakati unafanya unakuwa unafanya kutoka moyoni, hadi najiuliza Binti Msumi haya kashakutana nayo kweli? Huyu mama mwanga kweli ama babake nini?
Hapana, wanga haisemi kwanza hata siujui. Na uzuri kwa sababu familia zangu zote mbili wanga hawajui. Mambo ya wanga isi kwetu sisi hayo hayapo. Ila kwa sababu ni msanii lazima uwe mbunifu. Nini nifanye katika ile karakta ambayo niliopewa, uitendee haki. Lakini mimi jamani, mashabiki, mimi sio mwanga, mimi ni mama mmoja mtaratibu, mama mmoja muungwana, napenda sana watu, napenda kucheka na watu.
Jamani iko safi.
Safi sana.
Yale ambayo unayafanya, comment zipoje hasa mtaani unapoishi, kwa watoto wako, familia kwa ujumla, watu ambao wanakufuata DM Instagram, wanakuambiaje? Wanakuchamba ama wanakupongeza?
Kwanza mimi wengine wananiogopa. Hapa mtoni tulipo, mimi wengine wananiogopa. Wananiogopa. Lakini kwa mazingira ambayo ninayoishi, kwanza wengi huwa wananipongeza na wengi wananiambia bora unavyokomesha familia ya Mzee Kikala. Lakini kwa nyumbani vile vile watoto wangu, wajukuu zangu pia wananipongeza kwa kile ninachokifanya kwa sababu wao wanajua hii ni kazi. Ila mama yangu mzazi aisee ni kiboko.
Hii kazi inayofanya uchawi. Na kwa kusema unajua mtu akiwa mtu mzima anajua kama anaona ile kuchukiwa, hata vile wakiangalia Kombolela vile wakinasiwa wanavyonipa misukosuko, yeye anachukia kabisa. Anaona kama niko naambia mama ile ni kazi tu. Sisi tukitoka pale tunapendana, tunacheka pamoja, tunaelewana. Mtu akiwa na shida yake tunasaidiana.
Sawa. Kuna lolote ambalo ni sijakuuliza ungetamani ongea na Watanzania, watu ambao wanapenda sanaa yako?
Kikubwa ninachoambia Watanzania na mashabiki wangu, jamani, naomba mzidi kuifuatilia tamthilia ya Kombolela. Ni moto, ina vimbwanga, ina vionjo vya kila aina.
Sawa mama, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.